Hata hivyo, amesema matatizo hayo mengi yanayofanyika ni kutokana na wananchi kutofuata taratibu zinazostahiki ikiwemo za ujenzi na utunzaji wa usafi.
Hiyo ni nadharia ya upendezeshaji wa mji. Na upendezeshaji wa mji maana yake nini? Ni usafi na upangaji. Kwa hiyo katika nadharia hiyo ya pili ambayo bado hatujaanza uzinduzi wa utekelezaji wake, na ni moja ya eneo ambalo tuseme ukweli bado hatujafanya vizuri katika usafi,
Akizungumzia namna ya kukabiliana na matatizo hayo, Mheshimiwa Ayub amefahamisha kuwa mbali na kuendelea na juhudi za kuendeleza mkoa huo, umo katika mkakati wa utekelezaji wa miradi ya kuimarisha usafi wa mazingira pamoja na maegesho.
ambayo kwa sasa yanaendelea na ujenzi wa majengo ya nyumba za kukaa. Na yanajengwa hayo kwa nini? Yanajengwa hayo kwa sababu ya kuondoa yale ambayo tumeyazoea kwamba kila mwananchi ajenge nyumba yake yeye mwenyewe. Na wakati mwingine ndio tunakuta tunajenga kwenye vyanzo vya maji, tunajenga kwenye maeneo ya kilimo. Sasa serikali kabla ya kuwakataza watu kufanya hivyo, imekuja na mbadala. Na mbadala wake miongoni mwa mambo mengine ni miradi hii.
ZBC imetembelea maeneo mbalimbali ambapo miongoni mwa maeneo hayo ni kando kando mwa barabara za mkoa huo ni Kiembe Samaki, huku kwengine ni maeneo ya biashara yakiwa katika hali mbaya ya uchafu, huku biashara zikiendelea. Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.